Kwanza ni kweli ni soko la pamba haliendi mwendo mzuri, na tumefungua msimu tangu tarehe 2 mwezi wa 5, lakini mpaka sasa mwenendo wake sio mzuri, na sababu kubwa kwamba bei tulishatoa bei elekezi ya 1200, lakini kwa bahati mbaya wakati bei ile inatoka soko la dunia bei zilianza kushuka, na hasa kutokana na vita vya kibiashara kati ya nchi ya Uchina na wenzetu wa Marekani, kwa sababu nchi ya Uchina ndio watumiaji wakubwa na wanunuzi wakubwa wa pamba, lakini nchi ya Marekani pia pamoja ni wazalishaji wakubwa wa pamba wanauzia nao China, lakini pia ndio wanunuzi wakubwa wa nguo kutoka China. Kwa hiyo kutokana na msuguano wao na kuwekeana vikwazo, kwa hiyo huyu amekataa kununua nguo za kutoka China na mwingine amekataa kununua pamba kutoka nchi ya Marekani. Kwa hiyo wanapogombana mafahali wawili, nyasi zinaumia na sisi ndio tunaumia huku nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, na bei imeendelea kushuka hadi mpaka leo. Wakati tunapanga bei pamoja na wadau na wanunuzi, bei ilikuwa katika soko la dunia ni zaidi ya dola senti 0.75. Leo hii tunapozungumza ni dola 0.66, zaidi ya 0.9 senti dola imepungua. Kwa hiyo wanunuzi kama tunavyofahamu ni wafanyabiashara, wameshindwa kuingia sokoni na wameshindwa kupata mikopo kwenye taasisi za fedha hasa mabenki, kwa sababu mabenki yameshindwa, wamekataa kuwapa mikopo kwa sababu anasema huwezi kuwapa mkopo wakati kwenye biashara hii anaenda kutengeneza hasara. Lakini kama serikali tumefanya vikao mbalimbali na kikao cha mwisho kimefanyika siku 3 zilizopita Dar es Salaam, na wanunuzi wote tumekubaliana kwamba wanunuzi wataingia sokoni kununua kwa bei ile ile 1200, na serikali tumehedge, tumeweza kudhamini mikopo yao kutoka kwenye benki na tumewaelekeza kwamba wasiuze pamba hiyo mpaka mwezi wa 8. Kama watauza pamba hiyo kwa hasara, serikali tutafidia hiyo gap la hasara, lakini bei iendelee kuwa 1200. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye harakati mbalimbali za kumaliza finalize na benki, na ili kwamba wapate hela wataingia muda sio mrefu. Hoja ya pili ambayo imezungumzwa na watu wengi kuhusu wajumbe wengi waheshimiwa wabunge ni kuhusu bajeti ndogo ya sekta ya kilimo. Kwanza ni tuseme kama unavyofahamu Mheshimiwa Spika, bajeti yetu ni cash budget, tunakwenda kutumia kutokana na tulichokipata, lakini kama serikali kila mwaka tumeendelea kuiongeza bajeti hii. Mwaka uliopita 2018-19 bajeti ilikuwa ni bilioni 204 katika Wizara ya Kilimo, lakini mwaka huu tumewekewa zaidi ya bilioni 254. Kuna ongezeko la bilioni 50 kwa mwaka mmoja. Lakini pia waheshimiwa wabunge, sekta ya kilimo ni mtambuka. Usiangalie tu kwamba Wizara ya Kilimo. Sekta ya kilimo tumesema mapinduzi ya kilimo yataongozwa zaidi na SDP2, na SDP2 inatekelezwa na wizara zaidi ya 8. Kwa hiyo ukaangalie na bajeti hizo za wizara zingine ambazo zote zinakwenda kusherehesha swala la kilimo.